BMG pamoja daima.
Tubariki watoto wa Tanzania.
Naomba nizungumzie swala la kumtunuku Rais cheti cha pongezi kwa kazi anazozifanya katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa nini sisi ALAT mkoa wa Mwanza tumemtunuku Rais cheti cha pongezi? Kwa sababu Mheshimiwa Rais amekuwa mstari wa mbele kupigania maslahi ya taifa. Mheshimiwa Rais amekuwa mstari wa mbele kuhakikisha kabisa kwamba Tanzania inapata maendeleo, na anatuambia kabisa kwamba sisi wa Tanzania tuna rasilimali nyingi ambazo zilitupaswa kutufanya tuwe nchi inayotoa msaada, sio nchi inayoomba msaada. Sisi kama ALAT mkoa wa Mwanza tumeona tumtunuku Rais cheti cha pongezi kwa kazi nzuri anazozifanya, kwamba kawajali sana wakulima, wavuvi, wafugaji na wafanyabiashara na wananchi kwa ujumla kwa kuleta maendeleo yaliyo sawa katika jamii ya Watanzania. Ni kwa nini ameweza kutekeleza mambo haya ya kusimamia rasilimali? Tunaona kabisa Rais kwamba kwenye ukuta wa Mererani amejenga ukuta mzuri utakaolinda rasilimali zetu za madini ya Tanzanite. Kwenye dhahabu mmeona jinsi alivyokuwa anapigana kuhakikisha kwamba makontena ya mchanga wa dhahabu hayasafirishwi hivi hivi bila kujua kilichomo, kwa sababu kwenye yale makontena kulikuwa na madini mengi. Lakini pia angalia swala la uvuvi haramu, anapambana, ameweka nguvu na amemuhimiza waziri aendelee kupambana ili samaki iwe ilete faida na tija kwa wananchi wa Tanzania. Bado kwenye swala la kilimo, anavyohamasisha kilimo na yuko kipaumbele kuhakikisha kwamba analeta mahitaji ya kilimo kama vile mbolea, ruzuku ya mbolea kwa wakulima, anahakikisha kwamba mbegu zinapatikana kwa wakati, madawa yanapatikana kwa wakati ili mkulima azalishe mazao yaliyo bora. Lakini pia tukiachana na hayo mengine anayoyafanya, anahakikisha kwamba Watanzania tunakuwa wamoja bila kujali itikadi ya vyama vyetu. Kwa hiyo Rais amesimama kuhakikisha kwamba analeta maendeleo yaliyoendelevu kwa nchi yetu ya Tanzania. Lakini pia kwa nini Watanzania wengi tunamuunga mkono? Kwa jitihada zake anazozionyesha. Mtu akionyesha jitihada ni lazima tumuunge mkono.
Lakini ukarabati wa meli mbili za MV Victoria na MV Butiama utagharimu bilioni 27.61.
BMG pamoja daima.